Tukio la kuhama kwa nyumbu, ndugu mwenyekiti, wajumbe na viongozi wenzangu na Watanzania wote mnaonifuatilia mubashara, hili ni tukio linalotokana na mfumo wa ekolojia ya Serengeti na hutokea mwaka mzima. Ni tukio lisilosimama, ikijumuisha nyumbu wanaokadiriwa kuwa zaidi ya nyumbu milioni 1.5 wakiambatana na wanyama pori wengine wakiwemo pundamilia takribani 400,000, swala zaidi ya 200,000 na wanyamapori wengine kufuata malisho, maji, hali nzuri ya hewa. Wakati wa kuhama wanyamapori hawa hupitia maeneo mbalimbali yenye vikwazo na fursa katika kukamilisha mzunguko wao. Mfumo huu wa ekolojia hujumuisha hifadhi ya taifa ya Serengeti, hifadhi ya eneo la Ngorongoro, mapori ya akiba ya Ikorongo, Grumeti, Maswa, Pololeti na Kijereshi. Pia jumuiya za hifadhi za wanyamapori Ikona na makao pamoja na maeneo ya wazi Makundusi, Rubanda na Mwiba. Katika kipindi cha mwezi Disemba hadi Machi, nyumbu hupatikana kusini mashariki mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti na maeneo mengine. Mwezi Aprili hadi Julai, nyumbu wanakuwa magharibi mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti ambako huvuka mto Grumeti unaojulikana kwa idadi kubwa ya mamba. Wakati huu pia kunashuhudiwa tukio la rooting ambapo maelfu ya madume hushindana kupata nafasi ya kupanda majike. Mwezi Agosti hadi mwezi Novemba, nyumbu wanakuwa kaskazini mwa hifadhi ya taifa Serengeti, na kipindi hiki nyumbu wanavuka mto Mara kwenda Maasai Mara nchini Kenya na kurudi Serengeti nchini Tanzania. Lakini wanaovuka ni wachache sana kuliko wale wanaobaki. Hiyo kwa msisitizo. Wakati dunia ikishuhudia tukio hili adhimu la kuhama kwa nyumbu, naomba mfahamu kuwa hifadhi ya taifa Serengeti ni moja ya maeneo maarufu ya wanyamapori duniani na moja ya hifadhi za taifa za awali kabisa barani Afrika. Hifadhi hii inajulikana kimataifa kama nyumbani kwa wahamiaji wa makundi makubwa zaidi ya wanyama wakubwa duniani. Kwa utofauti na wingi wake wa viumbe vya kustaajabisha, hifadhi ya taifa Serengeti ni ardhi ya wanyamapori wakubwa maarufu watano, yani tembo, faru, nyati, simba na chui.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.